Nahitaji kukuongezea jambo fulani katika maisha yako. Unahitaji kuongeza uwezo wako wa kutokata tamaa katika maisha. Leo nimekuletea kisa kimoja kifupi sana ambacho kinaweza kikakusaidia wewe ukasonga mbele. Kwamba haijalishi ni mara ngapi umeanguka, mara ngapi ukasimama, mara ngapi ukaanguka tena, ama haijalishi ni magumu kiasi gani umeyapitia, lakini nahitaji kukuongezea uwezo wa kutokata tamaa katika maisha yako. Kwa ufupi, haya ndiyo mapito ya rais mmoja aliyebadilisha maisha ya watu wengi duniani. Kwa ufupi, haya ndio maisha ya rais mmoja aliyebadilisha maisha ya watu wengi duniani kwa kutokukata tamaa. Twende taratibu. Ilikuwa ni mwaka 1909, ilikuwa ni mwaka 1809 alizaliwa rais huyo. Mwaka 1816 familia yake ilipata msukosuko mkubwa sana wa kiuchumi, ambapo iliwalazimu kuhama walipokuwa wanakaa au walipokuwa wanaishi zamani na kuhamia mtaa mwingine tofauti na mwanzo. Mwaka 1818 mama yake mzazi aliyempenda sana alifariki ama kuaga dunia kama wasemavyo Waswahili. Lakini mambo ya kuishia hapa tu. Mwaka 1831 alikula hasara kubwa sana kwenye biashara zake kiasi cha kushindwa kabisa kuendelea na hiyo biashara husika. Rais huyo akakata tamaa. Mwaka 1832 aligombea ubunge state legislature, hakufanikiwa kabisa, maskini ya Mungu. Miaka ikaenda. Mwaka 1832 tena alipoteza kazi aliyokuwa anaifanya hapo mwanzo, ambayo ni kazi ya uanasheria. Alifukuzwa kazi. Mwaka 1833 alikopa mkopo wa kuanzisha tena biashara bank, kiasi kwamba aliona ni bora aanze mwanzo, atafute mkopo aanzishe biashara bank. Lakini mwisho wa mwaka tu bahati haikuwa kwake, akafilisika vibaya sana. Ikamlazimu lile deni la mkopo alilipe kwa kipindi cha miaka 17. Twende mbele kidogo. Mwaka 1834 agombea ubunge tena, kwa maana kwamba state legislature, akashinda. Mwaka 1835 alipanga kuoana na mchumba wake, ila mchumba wake akafariki ghafla, kitu kilichomwathiri sana kisaikolojia rais huyo aliyebadilisha maisha ya watu wengi hapa duniani. Wanasema ng'ombe ama mbuzi wa maskini hazai, hata akizaa anazaa tasa. Mwaka 1836 aliumwa ugonjwa wa nervous breakdown na kulazwa hospitali kwa miezi isiyopungua 6. Mwaka 1838 aligombea kuwa spika wa bunge, hakufanikiwa. Mwaka 1840 aligombea kuwa mwakilishi kwenye uchaguzi mkuu, elector, hakufanikiwa pia, maskini ya Mungu. Lakini bado alisonga mbele, hakukata tamaa kabisa. Mwaka 1843 aligombea ubunge, yani bunge la Congress, lakini pia hakufanikiwa, kwani alimuona ni mtu ambaye hajiwezi bado. Alisonga mbele. Mwaka 1846 rais huyo alibadilisha maisha ya watu wengi duniani. Aligombea tena ubunge katika bunge la Congress. Kwa bahati nzuri sana, Mungu sio Athumani ama Mungu sio Mpoki, akashinda. Mwaka 1848 aligombea tena ubunge. Kwa mara nyingine tena hakufanikiwa, alishindwa vibaya mno. Lakini mwaka 1849 akatafuta kazi ya uafisa ardhi jimboni kwake, lakini wakamwona hafai, hana vigezo, hivyo basi akakataliwa vibaya mno. Akasonga mbele, hakuchoka kujaribu. Mwaka 1854 aligombea useneta, lakini hakufanikiwa pia. Siri ya mafanikio iko wapi? Nani mwenye ufunguo wa mafanikio? Nani mwenye ramani ya mafanikio? Mwaka 1856 aligombea nafasi ya umakamu wa rais ndani ya chama chake, hakufanikiwa pia. Mwaka 1858 aligombea useneta tena, hakufanikiwa hata hivyo. Ndugu zangu, hapa ndio ule usemi wa mbuzi wa maskini hazai, akizaa anazaa tasa. Mwaka 1860 aligombea urais akashinda.
Mwaka 1860 akagombea urais akashinda. Huyu si mwingine, huyu ndio rais wa 16 wa Marekani, Bwana Abraham Thomas Lincoln, ambaye ni miongoni mwa marais bora waliowahi kuwepo nchini Marekani na dunia kwa ujumla. Na hayo hapo juu ni mambo ambayo aliyapitia katika maisha yake yote, lakini mwisho wa siku akakuja kuwa rais wa taifa kubwa la Marekani. Anaheshimika katika kila kona, anaheshimika mpaka katika vitanda, mpaka uvunguni, anaheshimika popote pale duniani. Huyu ni Abraham Lincoln ambaye amekuwa mkimsoma mashuleni, chuo kikuu. Kila mtu ana mapito yake, ila tunajifunza pia kupitia maisha ya wengine. Moja kati ya mambo unayojifunza hapa ni kwamba safari yako haishii njiani kwa sababu umekutana na mlima njiani. Hapana, safari yako inatakiwa kuishia ulipokusudia kufika. Milima ni sehemu ya safari, na milima unayokutana nayo iwe ni sababu ya kukupa hasira kwenda mbele hatua nyingine zaidi. Kila mmoja huwa anakutana na milima katika njia yake, sema huwa ni kwa nyakati tofauti tofauti, lakini ni wale tu watakaovuka milima yote ndio watakaofanikiwa. Pili, maisha bora ya kesho yetu yanahitaji watu wasiokata tamaa. Katika maoni yao, umewahi kufikiri kama wagunduzi wa kompyuta na simu wangekata tamaa ingetugharimu kiasi gani leo hii? Umewahi kufikiri wagunduzi wa magari na ndege wangekata tamaa, leo yetu ingekuwaje? Umewahi kufikiri wagunduzi wa vitabu, wagunduzi wa simu, wagunduzi wa manuali za kivita, wagunduzi wa madini, wagunduzi wa nyumba, majengo, magorofa, wagunduzi kwenye kilimo? Je, hao watu wote wangekata tamaa, maisha ya mwanadamu angekuwaje? Maono yako ndio yamebeba historia mpya ya ukoo wenu. Maono yako ndio yamebeba furaha ya wengi nyuma yako. Amua kwa gharama yoyote ile kutofanya dhambi ya kukata tamaa katika kupigania maono yako. Nyuma yako na wazazi wako, nyuma yako na familia yako, kuna watoto wanakusubiri. Taifa linakutegemea kufanya mambo makubwa kwa kizazi kijacho. Jitahidi sana usikate tamaa. Katika dhambi kubwa ambayo Mungu hapendi, hapendi kuna mtu anakata tamaa. Kesho yetu tunatungoja. Kesho ya mwanadamu ni jambo mengi sana. Utapitia katika magumu leo, lakini kesho yako hujui itakuwaje. Mwenye siri ya mafanikio ni Mungu pekee. Wanakwambia siri kubwa katika maisha ya mwanadamu ni kwamba hakuna siri kubwa tena. Usikate tamaa, bado tunao nafasi ya kufikia malengo yetu. Tuendelee kujituma bila kuchoka. Acha tuchekwe, acha jasho likutoke, lakini hakikisha ukate tamaa. Kesho yetu inatungoja. Kesho yetu itatushangaza sana. Pambana uwezavyo, utapumzika siku kifa. Ukiwa duniani, pambana mpaka mwisho. Ulikuwa nami msomaji wako Mpoki Zakayo Buya Kamina, na andiko hili limetoka kwenu na Bibi Subre au wanamuita The Big Mami.